Mahari ya Shamsa. Mahari ya Shamsa ni itamke rasmi leo. Nimekuwa kila siku naulizwa Shamsa ataolewaje, na niwaambie Shamsa haolewi mimi nisipokubali. Hata huyo bwana akimpenda, hata wakipendana, nikikataa bwana ameachwa. Kwa hiyo mahari ya Shamsa ambayo mimi ninaihitaji kama mzazi ni shilingi dola 100,000.
Nitauzia nyumbani.
Utakaa nyumbani hakuna shida, babako na hela na produce mapanguzo kama hivi. Na njaa mimi sasa. Kwa mwenye dola 100,000 namkaribisha anytime, piga namba zangu za simu mnazijua, ninaozesha huyu binti. Ukipinduka mwaka huu siozeshi tena, atakaa kusimamia miradi yangu. Na maswali magumu lakini nitakujibu. Ninao kama wanne hivi wananidai. Kwa sababu mimi ni mtu niko straight. Budget ya kulipa waigizaji ya Panguso peke yake ilikuwa ni milioni 160. Waigizaji tu, nje ya production, nje ya vitu vingine. Nimeishiwa. Kwa hiyo ninao kama wanne hivi. Tena nao sio kwamba wananidai hela zote. Wananidai kama milioni 4 hivi ambazo hizi siku mbili tatu tu hizi ninyi mkiipeleka hii duniani na watu wakaiangalia na mimi Swahili Flix wakanipa hilo gawio langu, watapata hiyo hela. Mimi bahati nzuri kwenye hela sio issue sana. Ndio maana mimi hata nikipata hela zote napelekaga kwa mke nyumbani. Sinaga mambo ya kuficha ficha. Mama, tumepata 200 hizi hapa. Kama tunagawana tugawane, kama tunazitumbua tuzitumbue. Kwa hiyo ni kweli swali lako ni zuri. Deni nimelilipa limebaki milioni 4 tu ambazo nitazilipa hivi karibuni. Sina haja ya kusema hapa, oh, nimemalizana nao. Ah, sitaki hiyo. Wananidai, mimi ni mtu wa Mungu. Nitalipa. Mnanisikia kunidai, endeleeni kunidai kwa adabu. Maana mnakuwa hamna adabu muda mwingine. Oh blaza, vijana, mimi nilikuwa ni muhuni kuliko ninyi, Bwana amenikomboa, kwa hiyo msije vibaya, unaweza ukapigwa alafu bado ukaendelea kusubiri. Mimi sifanyi kazi na watu magumashi kwa sababu mimi si mtu magumashi. Kwa hiyo nilipozungumza nao nikaona tija kwenye hii app ya Swahili Flix. Na mtu anaweza kuuliza, na mtu anaweza kusema wamekulipa shilingi ngapi? Sijalipwa hata sumni. Ninafanya kazi na Swahili Flix kwa makubaliano maalum ya percent. Kadiri wa Tanzania wanavyoangalia ndivyo mimi na wao tunavyogawana huo ujira. Ona namna nilivyowaamini hawa. Ukiwa na kitu kibovu huwezi kujiamini hivyo, utataka hela yako ili yeye kikamfie mbele kwa mbele na wewe utembee zako. Lakini mimi kwa sababu nina uhakika na Panguso, nimekubaliana na Swahili Flix na makubaliano yetu ndio hayo. Asilimia ngapi sisi na wao tumeridhiana, na mimi nimekubali na wao wamekubali, lakini sofa wako vizuri sana kwa app ambazo ziko kwenye nchi hii ya Tanzania. Msijifananishe na Swahili Flix. Samahani kama mupo wenye app. Nafikiri mnajaribu jaribu, lakini mnahitaji kujifunza kwa Swahili Flix. Ukiachana na hizo faida, kama unahudhuria kwenye Instagram yangu utagundua Watanzania wanaitaka Panguso kuliko series zote. Kwa sababu haya ni maombi maalumu ya watu ambayo ukipita kwenye Instagram zangu, hata ni posti kitu niandike Yesu anarudi, wanasema tunataka Panguso. Yaani hata Yesu hawataki, wanataka Panguso. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi yangu mimi kuchagua wapi Panguso ielekee. Kwa hiyo nimekuwa nikipost, jamani mnataka nini? Panguso. Leo ukienda hata kwenye peji za hizo TV zinazoonyesha hizi series mpya, watu wanasema hakuna kama Panguso, tunataka Panguso. Sasa unashangaa Panguso ina kipi cha mno, lakini kumbe ni namna ambavyo ule ufundi ulitengenezwa, kwa sababu by definition sanaa ni ufundi wa kuwasilisha mawazo yaliyomo katika fikra za binadamu. Ule ufundi ambao umetumika ndani ya Panguso, wengine ni vile ni wabishi na wana viburi, hawataki kuja kujifunza, lakini ni mkubwa mno. Kwa hiyo wakifanya wanaonekana wamefanya chini ya Panguso. Kwa hiyo Panguso ni kitu ambacho Watanzania wanaomba, lakini watu wa diaspora wamekuwa wakitutumia message nyingi, labda sijui ni wawekea hapa hapa tuziplay muzione, ni nyingi. Wanataka kuona hiyo Panguso ni kitu gani, inafananeje, mbona inasemwa sana Ulaya. Sasa series ukienda, nimeona juzi mtu mmoja kanitumia ukuta, nitawaonyesha hapa, uko California umeandikwa Panguso Virus Series. Sasa California Panguso Virus Series imefikaje? Ni watu wanasimuliana, wakipata yale maudhui sasa wanataka kuona, wanataka kuangalia ni kitu gani. Na kama nilivyokuambia, Wenzetu wengi walioko nje wanatamani kuona kwao kukoje. Kwao waliacha mlango kanga. Leo unampelekea sinema mamilango yanafunguka kwa remote ambako Ulaya yako. Wewe unatengeneza sinema kila siku, wewe una kalikiti kichwani. Wewe unatengeneza series kila siku, wewe una vogu tu. Unapendwaga wewe tu. Wale watu wakiona vitu hivi, wewe unakuwa huwavutii kwa sababu wenye nywele original laini wanao huko huko Ulaya. Vitu vingi vigorofa huku umeweka vigorofa vitatu, Ulaya kuna gorofa 900. Kwa hiyo huna unachomshtua, lakini unapomvutia kwenye Panguso, unampeleka kwenye location kama ile ya Tandale alikuwa anacheza Shamsa Tandale pale kwa Mtogole kata ya Mkunduge. Ukimpeleka pale mtu yuko nje anaona kabisa hapa ni nyumbani. Kwanza nina series nyingine mpya ninaianza mwezi huu unaoanza.
Kwa itakuwa kali kama Panguso.
Itakuwa zaidi ya Panguso kwa sababu kwenye mapinduzi ni kurudishe nyuma video. Mimi nimekuwa na mkataba na Steps Entertainment kwa muda mrefu. Kwenye filamu nilizokuwa nazifanya mimi mwaka 2014, mwaka 2013, filamu bora Tanzania ilikuwa inaitwa Uliyemchokoza Kaja. Waandishi mpaka mliitumia kwenye makala. Neno mkalikuza ni mimi nilifanya. Mwaka 2014 filamu bora ilikuwa inaitwa Ndondo ambayo nilifanya mimi, ilipiga platinum. Kwa hiyo nimekuwa na hizo rekodi za kuvunja rekodi, nikaja kutoa Kimenuka na miendelezo kama hiyo. Kwa hiyo unaona mimi nina vitu ambavyo nikivifanya ili vifanyike tena natakiwa nifanye mimi. Sasa mapinduzi mengine yatakayokuja ni vile nyinyi mnapendaga kuoji sana watu wenye matuhipsi, macho manini, hamtaki kuoji watu ambao wako really wanaweza kuwapeleka duniani na mkaheshimika. Ukinioji mimi chombo chako lazima kiheshimike kwa sababu mimi ni mtu wa fact. Sasa Panguso inakwenda, lakini atakayevunja rekodi ya Panguso ni producer yule yule. Ima, angalia wa watu wanahangaika. Sio kila mtu anaweza kuwa producer. Producer ni kitu ambacho Mungu anampa mtu kama kuigiza. Kuishi na waigizaji zaidi ya 200 mnafanya. Sisi tumeanza kushuti mwezi wa ngapi? Wa 4. Tumemaliza mwezi wa 12. Sasa utaona unawezaje kuishi nao watu. Mnaweza kugombana, mnaweza kukwazana kama binadamu, lakini unawezaje kufika mwisho wa jambo? Na niwaambie tu, sina huo mpango wa kuiendeleza Panguso kwa sababu mimi ni producer ninayejitosheleza. Series nyingi Tanzania zinakuwa mbaya kwa sababu mtu akifanya vizuri kidogo anaona watu wameipenda, anataka ndio hiyo ndalilo tena aiendeleze hiyo hiyo, anaenda kuharibu. Na kuna masirizi Tanzania lina miaka 5 kwenye TV. Yaani unajiuliza hawa ni watu wa namna gani? Hawa ni watu wa namna gani? Series zimekuwa mbaya, story iliisha mwaka juzi, wanaendeleza endeleza. Mimi mwenyewe niliitwa na baadhi ya vyombo wakaniomba Panguso iendelee mpaka episode ya 300. Nikawaambia ilipofika hapa ndio mwisho, kwa sababu nilianza primary, secondary na hapa ndipo niko kwenye tertiary. Kwa hiyo Panguso ilipofika imekwisha, ni episode 121 tu, haitaongezeka tena. Nitakuja mwezi ujao na series itakayotikisa nchi kama kawaida yangu.
Sawa, swala la fedha hujajibu.
La
Wale wanaona kwamba umekuja kutafutia fedha huku kukulipa.
kwenye fedha. Sasa unajua iko tofauti sana. Kwanza kwenye maisha yangu mi fedha sio kipaumbele changu. Mi napenda kufanya kazi nzuri. Na hapa ndipo ambapo producer wenzangu wengi wananiona mimi kama mwanga, kwa sababu ukifanya na mimi jambo moja huonekani mpaka nianze mimi. Sasa hela, wengi akipata fedha ya kuproduce kazi kama sisi tulivyopata Panguso, anaanza kufikiria kaela hako akwajenge nyumba, kaela hako akwanunue vogu, kaela hako akwaonge wanawake watatu. Jamani, huwezi, hizo hela haziwezi kukutosha. Mimi maisha yangu ninayoishi ni uwezo wa kuishi kwenye nyumba nzuri, kula ninachokitaka, kuendesha gari, watoto wangu wakasome international school, kwa sababu mimi nilisoma Msondongoma, wanangu hawawezi kusoma Msondongoma, lazima waende FM Academia. Sasa uwezo huo ninao. Kwa hiyo kwenye habari ya hela niseme tu, siko vibaya. Watanzania ni mashahidi na tumekuwa tukipata simu nyingi kutoka kwenye nchi mbalimbali. Tunao wenzetu wanaozungumza Kiswahili duniani kote ambao wangetamani kuiona tamthilia hii, na tunao Watanzania ambao wangetamani kuipata tamthilia hii. Sisi tulipokutana na wenzetu wa Swahili Flix tukaona huu ndio wakati wetu wa kuipeleka tasnia ya filamu duniani kote, kwa sababu kwa Afrika Mashariki app kubwa na inayofanya vizuri ni Swahili Flix, na ukiwa producer mzuri na mkubwa unatamani kufanya kazi na chombo ambacho kitakupeleka mbali zaidi.
Lakini ni kwa ujumla wake nieleze kidogo hii Panguso. Panguso ndio tamthilia ya kwanza Tanzania ambayo inaakisi maisha ya Watanzania wenyewe. Unajua leo tumekuwa tunatengeneza kazi nyingi ambazo inapokwenda kwenye nchi nyingine inafananishwa na vitu vilivyoko kwenye nchi hizo. Kwa hiyo hata wale wenzetu ambao waliondoka zamani nyumbani, ambao hawajaona nyumbani kwao siku nyingi, wanapoona hizi kazi wanakuwa ni kama wanaangalia maisha yao wanayoishi kule. Lakini Panguso itawarudisha diaspora kwenye nchi zao, itawarudisha Watanzania walioko kwenye nchi nyingine kwenye nchi yao, itawarudisha Wakenya kwa sababu utamaduni wa Kiafrika unakaribiana kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo nitoe rai kwamba mahali popote mtu yoyote alipo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 ana uwezo wa kuiangalia tamthilia namba 1 Afrika. Nasema Afrika kwa sababu Panguso sio kitu cha kawaida kawaida, ni big project, haya sio maigizo. Na imekuwa kawaida producer wengi wanapoenda kutengeneza mambo wamekuwa wezi wezi, majizi. Yani mtu akipewa hela za kutengeneza kazi anatamani aanze kunufaika yeye. Kwenye Panguso haikuwa hivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.